Hii ni Ruvuma TV Online, karibu katika matukio ya wiki yaliyojiri mkoani Ruvuma wiki hii. Wakazi wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma na Malinyi mkoani Morogoro wamepongeza serikali kwa kufungua barabara itakayounganisha mikoa hiyo miwili. Serikali ya mkoa wa Ruvuma imepiga marufuku wafugaji kuingiza ng'ombe. Na naibu waziri wa ujenzi wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani amemwagiza mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu. Na hayo ni baadhi ya machache tu tulikuandalia. Msomaji wako ni Dita Nyoni. Baadhi ya wakazi wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma na wananchi wa wilaya Malinyi mkoani Morogoro wamepongeza serikali kwa kufungua barabara kuu itwayo Lumecha Kitanda Londo Kilosa kwa Mpepo yenye urefu wa zaidi ya kilomita 300 inayounganisha mikoa hiyo kwa kupitia wilaya Namtumbo kwa upande wa mkoa wa Ruvuma na Mahenge kwa upande wa mkoa wa Morogoro. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Enid Ignas.
Mkoa wa Ruvuma ulikuwa na barabara mbili zinazounganisha mkoa huu na mkoa mwingine, barabara ya Songea Njombe ambayo inaunganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe, barabara ya Tunduru Mangaka inayounganisha Ruvuma na Mtwara, na kwa sasa imeongezeka barabara ya tatu inayounganisha mkoa wa Ruvuma upande wa wilaya Namtumbo na mkoa wa Morogoro kwa upande wa Malinyi. Kufunguka kwa barabara ya Lumecha Kitanda Londo Kilosa kwa Mpepo kunasaidia kukua kiuchumi kwa wilaya mbili za mikoa ya Ruvuma na Morogoro.
Kufunguka kwa barabara hii kwanza itatusaidia kibiashara. Tuna uwezo wa kuuza mazao yetu kwa mikoa hii ya Morogoro na Ruvuma pia, lakini pia usafiri. Tukiangalia ile barabara ya kwenda Njombe, milima ni mingi,
Huwa tunapata tabu, unaenda Songea pale, lazima Songea pale ukalale. Uanze tena safari saa 11 kule Dar es Salaam unaingia saa 5 ya usiku au saa 4.
lakini kwa sasa kwa barabara hii kwanza itakuwa ni rahisi kufika Dar es Salaam. Inawezekana ni masaa 8 tutakuwa tumeshaingia Dar es Salaam. Kwa sasa serikali tunaiomba iendelee kuboresha hii barabara kwa kiwango cha lami ili kurahisisha usafiri zaidi.
Naye mkuu wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro Majura Kasika na mbunge wa jimbo hili Dr. Kaji Mponda wakizungumza kwa niaba ya wananchi wa wilaya hiyo wamesema kufunguka kwa barabara hii kutafungua fursa zaidi za kiuchumi kwa mikoa yote miwili.
Sasa mikoa hii inaungana, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Ruvuma, na pia wilaya Malinyi na wilaya ya Namtumbo. Na wananchi hawa kwa miaka kadhaa wamekuwa na mahusiano ya karibu sana ya kiundugu. Ukiangalia Malinyi, Wangoni wamejaa, na hata ukiangalia Namtumbo pia kuna Wandamba wapo. Kwa hiyo kufungua kwa hii barabara kunatoa fursa ya kuleta mahusiano ya karibu.
Wakazi wa wilaya Malinyi sehemu kubwa sana tunajishughulisha na kilimo, na changamoto tuliyokuwa nayo ya kilimo ni soko. Hatuna soko la uhakika kwa mazao ambayo tunayapata. Soko letu ni moja tu, tunapeleka aidha Ifakara au kupitia Ifakara ambayo inafika Morogoro, Dar es Salaam. Sasa kufunguka kwa barabara hii kunatoa fursa zaidi za soko letu na tutakuwa na uhakika sasa kama huku Ifakara ilipi, basi tunabadilisha tunapeleka soko la Namtumbo, Songea na mikoa mingine ya jirani.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Namtumbo mkoani Ruvuma, Mhandisi Edwin Ngonyani, anasema serikali bado inaendelea kufanya marekebisho ya barabara hiyo ili iendelee kutumika wakati wote na kila aina ya gari.
Hatimaye sasa barabara inayounganisha Malinyi na Namtumbo imefunguliwa rasmi. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya katika hiyo milima, wanatakiwa waendelee kuikata zaidi ili hata gari ya taksi iweze kupita, sababu kwa sasa gari kama taksi haiwezi kupita, inabidi zipite gari tu ambazo zina four wheel drive. Na nimewaomba kwamba mwaka huu wa 2017-18 kabla haujaisha, maeneo hayo yenye milima mikali lazima wao wameikata ili hatimaye watu waanze sasa kufurahia kupita njia hii.
Hata hivyo, jitihada za serikali za kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami, Ngonyani amesema zimekamilika.
Hii ni ahadi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alituahidi wana Namtumbo, lakini aliwaahidi vile vile watu wa Malinyi kwamba atahakikisha barabara hii anaifungua na anaijenga kwa kiwango cha lami. Ili uweze kujenga barabara kwa kiwango cha lami ni lazima uifanyie upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na hatimaye kuandaa makabrasha ya zabuni. Kazi hiyo imekamilika mwezi uliopita, na naamini katika muda uliobakia mfupi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli atatekeleza ahadi yake ya kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami.
Mimi ni Enahadi Ignas wa Ruvuma TV.
Serikali ya mkoa wa Ruvuma imepiga marufuku wafugaji kuingiza ng'ombe katika mkoa huu kutokana na ng'ombe kuwa wengi kupelekea kukosekana kwa maeneo ya malisho. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safieli.
Hatutaki kabisa mifugo mingine iingie katika mkoa wetu.
Kauli hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Dr. Benedict Maenge wakati wa uzinduzi wa zoezi la Chapa Ng'ombe lililofanyika kimkoa katika kijiji cha Matepwende, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma. Dr. Maenge amesema mkoa wa Ruvuma umepokea wafugaji wengi kutoka bonde la Ihefu, Morogoro na Rufiji, hivyo waliopo wanatosha kwani mkoa hauna maeneo.
Hatutaki kabisa mifugo mingine iingie katika mkoa wetu. Tumekwisha anza operation katika mipaka yetu. Tunayo operation kwenye mpaka wa Songea na Njombe. Tunazo operation kwenye mpaka wa Tunduru, kwa maana Ruvuma na Mtwara. Tunazuia ng'ombe wote wanaotokea Rufiji wanakuja Liwale, wanakuja mpaka Masasi, kwa sababu hatuna maeneo ya kutosha. Maeneo yaliyopo tutayapanga kwa ajili ya wafugaji waliopo.
Katika hatua nyingine, Dr. Maenge amewataka wafugaji wafuge mifugo yao kwa njia za kisasa ili waweze kupata faida kupitia mifugo hiyo.
Tuwekeze kwenye ufugaji ulio bora ili tuweze kupata thamani ya ng'ombe ambaye ni bora. Mpunguze makundi makubwa ya ng'ombe kwa kujiletea maendeleo, mjenge nyumba nzuri. Sawa ndugu zangu, unapokuwa na ng'ombe 1000 lakini na kitalu kimoja ambacho pengine cha ng'ombe 200, ujue ng'ombe wako watakondeana. Wakikondeana bei haiwezi kuwa nzuri. Mnanielewa ndugu zangu? Akishiba akanenepa, ng'ombe ni mali na ng'ombe analipa.
Nao wakuu wa wilaya waliohudhuria uzinduzi wa Chapa Ng'ombe wakatumia nafasi hii kuwataka wafugaji waliopo katika wilaya zao kufata taratibu zilizowekwa na wilaya walizomo.
Wafugaji wote ambao mko hapa, najua mmehamia kutoka mikoa mbalimbali ya nchi hii. Kufanya hivyo si dhambi, kwa sababu nchi hii ni moja na mtu yeyote ana haki ya kuishi mahali popote, ili mradi asivunje sheria. Kwa hiyo naomba wafugaji wenzangu, msituangushe. Mlipokuja huku mliwakuta wenyeji, wamewapokea, wamewapa maeneo. Mthamini mali za wenzenu kama mnavyothamini na nyie mifugo yenu.
Na hatupendi sana kuwaona mkifuga kwa kuhamahama. Muwe na makazi ya kudumu. Watoto wenu wanatakiwa waende shule na watibiwe kwenye zahanati zetu kama wananchi wengine wanavyoishi. Mushiriki shughuli za vijijini kama wanakijiji na msijifiche wala kukimbia. Sasa muwe waaminifu, muwe wa kweli. Ule muda wa wafugaji kuogopa viongozi wa serikali umeisha. Kuanzia leo muungano huu uendelee daima, tuishi kama ndugu.
Hata hivyo, wafugaji wanasema sababu za kuhama ni kutokana na kukosa sehemu ya kuweka makazi ya kudumu, hivyo wanaiomba serikali iwatengee maeneo kwa ajili ya kilimo. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Zaidi ya 80% ya saratani ya mlango wa kizazi hutokea katika nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo ukilinganisha na nchi nyingine. Haya yamesemwa na mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma, Gozbert Mutahabarwa, wakati wa ufunguzi wa mkutano wa saratani ya kizazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Enad Ignas.
Mkutano huo unaoendeshwa na chama cha madaktari wanawake MEWATA unafanyika kwa siku mbili na kuhudhuriwa na wataalam kutoka wilaya za mkoa wa Ruvuma wenye lengo la kupunguza magonjwa yasiyoambukizwa na saratani ya mlango wa kizazi, kifua kikuu na matiti. Akifungua mkutano huo, mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma Gozbert Mtahabarwa amewataka wataalam kuwa na desturi ya kuangalia wagonjwa pale wanapokuja kupima afya zao.
Jamani, mgonjwa akija tu, mtoto anakuja na umwa, tumwangalie kwa ujumla, kuhusu mambo ya chanjo, kuhusu kama mama anauma, kuhusu mambo labda yani lishe, vitu mbalimbali kuliko tu labda kuangalia isolated. Na daktari amezungumza hata katika screening kwa mfano ya mgonjwa sasa ni labda nani ya kansa ya kizazi, Anakuja anakuwa anasema mama kohoa kwanza alafu baadaye ndio tuendelee na vipimo. Kumbe tatizo alilonalo nalo lingeweza kushughulikiwa pale pale. Kwa hiyo hii kushughulikia magonjwa kijumuishi ni swala la msingi sana. Wakati umefika sasa kwa wananchi na wadau mbalimbali kuchukua hatua mapema kwa kushirikiana na serikali na timu za afya za mikoa na halmashauri kutimiza ahadi katika kuongeza bajeti kwa ajili ya uchunguzi wa awali pamoja na matibabu ya saratani.
Upande wao watoa elimu Dr. Sara Maongezi na Lilian Ishengoma kutoka Wizara ya Afya, wao wamesema kama jamii itakuwa na desturi ya kucheki afya mara kwa mara, tatizo hili linaweza kupungua.
Kwa hiyo tukafikiri kwamba kwa sababu kansa ni fakta mojawapo inayofanya mtu mwenye maambukizi ya kifua kikuu kuugua kifua kikuu, basi kumbe ni vizuri tukaweza kuweka huduma zetu pamoja na screening ya kansa, kwamba tunapomskrini huyu mama na pia tuweze kuscreen kwa ajili ya TB. Ni vizuri sana tukaweza kujumuisha huduma zetu ili kuweza kumsaidia huyu Mtanzania.
Kule ndo ambapo tunakwenda kuibua haya magonjwa, kifua kikuu, saratani. Bila wale kutuletea sisi kwenye facilities, hatutakuwa na kazi yoyote ya kufanya. Mtaletewa wagonjwa ambao tayari wako kwenye stage ambayo hatuwezi kuwatibia. Kwa bahati mbaya sana, nasema mbaya kwa sababu nimekaa katika taasisi ya Ocean Road miaka karibuni 13, na miaka yote hiyo nimekuwa nikiona wagonjwa wakiwa kwenye advanced stage. Kwa hiyo hicho mimi kwa hapa naona ni kitu kizuri kwa sababu tunakwenda kuwaibua kule kwenye community.
Nao washiriki kutoka wilaya za mkoa wa Ruvuma wamekishukuru chama cha madaktari wanawake MEWATA kwa kutoa elimu hiyo, kwani itawapa maarifa zaidi ya kukutana na wagonjwa.
Kwa hivyo kwa kupata mafunzo haya itatusaidia ili tuweze kuwafikia sio wanapofika tu hospitalini, lakini pamoja na majumbani. Na sambamba na hilo, mgonjwa anapofika kwa tatizo labda ya saratani ya shingo la kizazi, isiishie pale, lakini tutafanya uchunguzi wa kina. Tutamfanyia uchunguzi wa saratani ya shingo la kizazi pamoja na kuhudumia ile hali ya kukohoa, tuweze kubaini kama ana ugonjwa wa kifua kikuu na kuweza kuitibu kwa wakati.
Tunawahamasisha ili muweze kujali afya zenu, ili kuweza kupima wale akina mama wote ambao watakuja katika hospitali yetu kuangalia afya yao ya shingo ya kizazi, pia tuweze kuwacheki virusi vya ukimwi, lakini pia tuangalie uwezekano wa wao kuwa na maambukizi ya kifua kikuu.
Kauli mbiu ya mwaka huu 2017, saratani ya mlango wa kizazi, matiti na kifua kikuu, inasema tuungane kutokomeza kwa pamoja, tunaweza. Mimi ni Enadi Ignas wa Ruvuma TV.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani amemwagiza mkandarasi mzawa anayejenga daraja linalotenganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe la Mto Ruhuhu Lukolo Company Limited kuongeza kasi ya ujenzi wa daraja hilo ambalo ni msaada mkubwa kwa wakazi wa mikoa hiyo miwili. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Neema Mwankina.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani akiwa mkoani Ruvuma katika ziara ya kikazi ametembelea kata ya Lituhi wilaya ya Nyasa ambapo kuna ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu. Akiwa katika daraja hilo, Ngonyani anasikitishwa na mkandarasi mzawa Lukolo Company Limited ambaye alipewa tenda hiyo kwa mkataba wa miezi 24 awe amekabidhi, lakini hadi leo katumia miezi 13, kazi aliyoifanya haijafikia hata robo.
Tumepata tatizo kule Sanzate, tunaendelea kupambana nayo na sasa nimelikuta tena hapa. Hii kazi lazima ishe katika muda ambao mliopangwa, usicheleweshe kazi. Na kwa kadri utakavyozidi kujibana, hawa wafanyakazi wakiweka vifaa chini, atakayeathirika ni wewe. Tafuta hela sehemu nyingine, kama umekula uzilete hapa, kazi ikamilike.
Mhandisi mshauri na Pegwa Kipeko anasema muda uliotumika ni mkubwa kuliko kazi yenyewe na muda uliobaki ni mdogo wakati kazi bado ni kubwa, hivyo huenda mkandarasi asimalize kwa wakati.
8.68. Mradi huu ni wa miezi 24 kwa maana ya miaka miwili na unatarajiwa kukamilika tarehe 16 Juni 2018. Kwa sasa muda ambao umekwisha tumika ni miezi 13. Kwa hiyo hii inatupa Indication kwamba kuna tatizo ndani ya mkandarasi. Kazi yetu sisi kama wahandisi washauri, kupitia mikutano ambayo tunaifanya kila mwezi, tunamshauri aweze kupanga vizuri matumizi ya fedha pamoja na wataalamu wake ili aweze kukamilisha mradi kwa wakati, kwa ubora na kwa gharama ambayo ni halisia.
Kwa upande wake, mhandisi wa mradi wa kampuni ya Lukolo Company Limited Maulini Anonisie anaahidi kumaliza kazi kwa wakati.
Kazi itaenda mchaka mchaka tu bila shida. Sasa mwezi wa tatu mpaka wa tano hapa palikuwa na mafuriko, eneo lote lilikuwa haliwezekani kufanyika kazi. Maji yanafika mpaka kule kwenye box culvert. Kwa hiyo tukawa tumesubiri kwanza hali itulie.
Daraja la mto Luhuhu litagharimu zaidi ya bilioni 6 hadi kukamilika kwake. Naitwa Neema Mwankina wa Ruvuma Television.
Shirika la Dr. With Africa COAM linalofanya shughuli za kupunguza vifo vinavyotokana na utapiamlo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, udumavu mkoani Ruvuma, limekarabati jengo ambalo litatumika kuwasaidia watoto wenye matatizo ya udumavu na utapiamlo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safieli.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, meneja wa mradi huo mkoa wa Ruvuma, Noah Mwakalabwe, amesema mradi huu wa lishe umetekelezwa katika mikoa ya Simiyu na Ruvuma tangu mwezi Disemba mwaka jana.
Shirika la Doctors with Africa kushirikiana na serikali tumekarabati majengo matatu katika hospitali zetu, kwa maana hospitali hii ya rufaa ya mkoa, hospitali Tunduru pamoja na hospitali ya wilaya Namtumbo pale katika kituo cha afya. Gharama ya ukarabati kwa majengo yote matatu ni shilingi 105,683,173 na senti 80, ambapo jengo hili la ambalo leo utakwenda kulizindua ndugu mgeni rasmi limegharimu shilingi 33,266,101 na senti 80. Tumefanya mafunzo mbalimbali kwa wataalamu wa afya, lakini pia shirika la Doctors with Africa kushirikiana na serikali tumeendelea kutoa chakula dawa kwa watu, katika vituo vyote vya afya, baadhi ya zahanati na hospitali zote zilizopo mkoa wa Ruvuma.
Kwa kipindi cha miaka 25 iliyopita, serikali yetu imekuwa ikifanya jitihada nyingi katika kupunguza tatizo hili. Mpaka sasa inaelekea kufikia lengo la kimataifa lililowekwa na Shirika la Afya Duniani la hali ya utapiamlo mkali kuwa chini ya 5%. Kwa mujibu wa utafiti huo, kitaifa sasa hivi hali ya utapiamlo mkali ni 5% na mkoa wetu wa Ruvuma ni 2.6%. Kulingana na takwimu sensa ya mwaka 2012, hii ni sawa na watoto 8217. Haya ni mafanikio mazuri kwamba tunaelekea kufikia malengo ya kimataifa iliyowekwa. Lakini asilimia hii pamoja na kwamba ni ndogo, hatuwezi tukawacha hawa watoto wapoteze maisha yao tukiwa tunaangalia. Lazima tufanye lile linalowezekana ili kuondoa au kuokoa uhai wao.
Kwa upande wa mgeni rasmi ambaye ni katibu tawala mkoa wa Ruvuma, Hassan Bendeyeko, amelishukuru shirika la Dr. with America CUM kwa kazi nzuri wanazozifanya kwa kusaidia jamii zinazokumbwa na matatizo hayo, na hapa akatoa rai kwa wafanyakazi.
Msaada huu ambao tumeupata kama watumishi ni lazima tuuthamini. Nitoe rai kwa mkoa mzima sasa, sekta ya afya na wataalamu wote, awe ni maendeleo ya jamii, awe ni nani, kila anapopita tuweze kutoa elimu hii ya lishe, ili kwa kweli wanaokuja hapa walioshindikana wazidi kupungua siku hadi siku. Ndio italeta maana na tutaendelea kukumbuka Doctors with Africa's Cure. Kama nilivyosema, serikali imekuwa inafanya kazi ya kukarabati kupitia bajeti za kawaida, lakini hawa wametuunga sapoti. Itapendeza sio tena baada ya mwaka mmoja tukute pamechafuka. Kwa hiyo tuitunze vizuri, tujitahidi sana, ikiwezekana au anakuwepo mtoto mmoja au wawili. Serikali itaendelea kuungana na nyie katika juhudi zenu ambazo mnatoa, na hasa hapa Songea Namtumbo na Tunduru kwa upande wa QAM.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Na shule ya sekondari London iliyopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma ni kati ya shule zilizofanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2017, ambapo kwa mwaka 2017 imeshika nafasi ya kwanza katika manispaa ya Songea, huku kimkoa imeshika nafasi ya 4. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safieli.
Ruvuma TV imefika katika shule hii. Nakutana na mkuu wa shule Mwalimu Gabriel Mbunda, na hapa anaelezea siri ya kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita.
Tumejitahidi sana kusimamia nidhamu ya shule. Nidhamu ya wanafunzi ni hali ya juu sana kwa sasa hivi, na tuliweza kucontrol wanafunzi kubaki darasani kwa muda wote, na tumeweza kuepuka vikwazo vinavyowafanya wanafunzi wasisome kwa sababu ya nidhamu yao kuwa nzuri. Lakini jambo la pili ni walimu kujitolea. Kwa walimu wametoa pia hata muda wao wa ziada. Kikawaida muda wa serikali unaisha saa 9 dakika 30. Lakini ukija kwangu hapa walimu wanaondoka saa 12 kasoro. Kwa maana muda unaobaki huo walimu wanautumia na wanafunzi darasani tena. Kwa hiyo ukija masaa haya yanayobaki utakuta wanafunzi wako hapa shuleni, wako maktaba, wako kwenye vivuli vyetu vya miti vile, wamechukua viti na vitabu wanajisomea na walimu wakiwa wanasimamia. Kwa walimu kuongeza muda wa ziada wa kufundisha imepelekea pia wanafunzi kufanya extension kubwa sana ya kusoma na kwenda mbali zaidi ya hapo.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo shule hii inakabiliwa licha ya kufanya vizuri?
Shule yangu na eneo kubwa, lakini kwa bahati mbaya haina wigo. Sasa mwanafunzi akidrop huwezi kujua kwa urahisi. Tungepata wigo tungekuwa na entry moja tu, gate kubwa pale, hilo lingeweza kumanage wanafunzi wakati wa kutoka, na pengine tungedhibiti kabisa kabisa. Tunajaribu kupambana tena kwa namna nyingine, kuona ni namna gani tunaweza tukaingia angalau kwenye 10 bora. Hatutaki kuishia hapo tulipoishia.
Nikiwa bado ningali shuleni hapa, nazungumza na baadhi ya wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita namna walivyopokea matokeo hayo.
Tumepokea vizuri sana kwa kuwa hawa form 6 hawa ni walijitahidi kupunguza zile nne za mwaka jana, kwa sababu nne zilikuwa tatu afu mwaka huu zikawa 1 2 na 3. Sisi wenyewe tumepokea vizuri na tunaongeza juhudi zaidi ili tuweze kuongeza zile 1 2 hadi ikiwezekana tufute tatu kabisa. Ndio lengo letu.
Kwa hiyo sisi tutafanya vizuri zaidi katika mtihani wa taifa wa mwaka ujao, na tutaongoza kimkoa, sio tena kiwilaya. Maana tuna uwezo mkubwa na tuna juhudi kubwa, na walimu wanatumotivate katika kusoma kwetu, na sisi tunajituma kwa uwezo wetu, na naamini tutafika mbali zaidi.
Tumepokea vizuri kwa sababu wamefanya vizuri, na hiyo inatupa hamasa sisi kwa form 6 sasa hivi kufanya vizuri na kufuta zile 3 kabisa ambazo zimetokea kwa sasa hivi.
Shule hii ya sekondari Londoni ilipandishwa hadhi ya kuwa na kidato cha tano na cha sita mwaka 2009. Mwaka 2017 jumla ya wanafunzi 130 walimaliza masomo yao, huku Division 1 zikiwa 3, Division 2 zikiwa 86 na Division 3 zikiwa 41. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Na hayo ndiyo matukio tulikusanyia wiki hii yaliyojiri mkoani Ruvuma kupitia Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Kwa habari hizi na nyingine tembelea www.ruvumatv.com. Vile vile subscribe YouTube channel yetu kwa jina la Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari. Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.